When I told my mom that I was taking steps to become my true self, she was like, why do you want to become a woman?
Nilipomwambia mama yangu kwamba nilikuwa nachukua hatua kukumbatia nafsi yangu halisi, alishangaa, mbona unataka kuwa mwanamume?
Women are inferior to men.
Wanawake huwa ni duni kuliko wanaume. Nililelewa katika kijiji kidogo kanda ya kati nchini Nigeria, na wakati nikikua, wajomba zangu walijaribu kunirekebisha, usipike jikoni, nenda kacheze kandanda na wavulana.
I grew up in a very tiny village in the middle belt of Nigeria. And growing up, my uncles tried to correct me, don't cook in the kitchen, go and play football with the boys.
Lakini ilikuwa ni baada ya mimi kuhamia mji mkuu wa Nigeria ndipo nilipogundua kwamba watu walikuwa na mtazamo hasi kuhusu nafsi yangu, kwa sababu kitamaduni wanalitizama kama jambo baya na linalokiuka maadili.
But it was when I moved to the city of Nigeria, that was when I did find that people slightly more negative towards the culturally, they see it as something wrong and immoral.
Nijaribu kujiua mara mbili nikiwa Nigeria, lakini sikufanikiwa. Kwa hivyo mara ya tatu nikajiambia, nisipoondoka basi itakuwa mwisho wa yote.
I tried and failed to commit suicide twice when I was in Nigeria.
Sitajilazimisha tena kuwa mwanamume, na mimi si mwanamume, mimi ni mwanamke.
So the third time I was like, if I don't leave, that's the end of it.
Unajua jambo hili la kuchekesha ambapo watu wenye kuegemea jinsia tofauti husema hivyo.
I'm not going to pretend to be a man. I'm not a man.
Sikuhisi hivyo. Watu hudhania kwamba moja kwa moja nawapenda wanaume kwa sababu mimi ni mwanamke mwenye kuegemea jinsia tofauti.
I'm a woman. You know the funny saying where people I never felt that way.
Ndiyo, mimi ni mwanamke kamili mwenye kuegemea jinsia tofauti.
People automatically assume I like guys because I'm transgender woman.
Utambulisho wangu huja kwanza na jinsia baadaye.
Yes, I am a straight transgender woman.
Siwezi kujifanya kuwa mtu tofauti ndipo nijivunie hadhi ambayo si yangu.
Identity comes first and sexuality comes later. I can't pretend to be something else in order to enjoy a privilege that I don't really own.
Ukiwa mchanga unapokuwa, watu hudhania tu ni hatua utakuwa na kuipita.
When you're young, you're growing up, people assume it's place you grow out of it.
Lakini nina uhakika walijua hili kwa sababu wanasema kwamba wazazi hujua kila kitu.
But I'm sure they knew already that parents always know.
Mama yangu alikuwa amesema hivyo pia kwamba nikienda London nitavaa sidiria.
And my mom had said it as well.
Kwa hiyo alikuwa amehisi jambo fulani.
If I go to London, I'll wear bra. So she did have an idea.